Maandalizi ya mazishi ya aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC Wafula Chebukati yakiendelea, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amewaonya viongozi wa kisiasa dhidi ya kutumia mipango ya mazishi hayo katika kuonyesha ubabe wa kisiasa. Mike Msikoyo anaarifu zaidi.
Kulingana na gavana Natembeya, kuna njama ya baadhi ya viongozi wa kisiasa kuyasafirisha makundi ya wahuni kutoka sehemu mbalimbali ili kuzua taharuki kwenye mazishi haya yatakayofanyika eneo la Sabata, na hivyo kuvitaka vyombo vya usalama kuwa ange.
Wale ambao wanapanga kubeba watu na malori, sisi tamaduni zetu na sheria zetu kama Waluhya huwa hatubebi watu kuja kuomboleza. Mtu anaenda kuomboleza kwa hiari. Tena kuona watu wamebeba toa magari ya shule kwenda kubeba watu kutoka wapi kutoka wapi, waende wajaze watu kwenye mazishi pia sio jambo la busara. Wale watu ambao umewabeba kuwapeleka kwenye matanga, nao kuwa wametaka kwenda kwa matanga, umeleta tu gari, umewapatia fedha. Unawapatia fedha na lengo gani? Ama unataka umewakaribisha kwenda kwa matanga ambayo sio yako, sio umefiliwa, umeleta gari watu waende kwa matanga, uko na nia gani?
Kiongozi huyo amewarai viongozi wote watakaohudhuria mazishi hayo kuzingatia amani na kuepuka cheche za kuwadhalalisha na kuwadunisha viongozi wengine waliochaguliwa, akisema ni siasa potovu zilizopitwa na wakati.
Wale ambao wanakuja kuomboleza na sisi, kwamba wajue kwamba Trans Nzoia iko na governor. Na governor ni mtu ambaye amechaguliwa na watu kulingana na katiba ya Kenya. Unaweza kuwa uko na maoni yako tofauti kuhusu hadhi ya governor, lakini sheria ni sheria. I'm the governor here, na mimi ndio nitakuwa host siku hiyo. Tunataka watu wakuja na heshima, wasituletee kiherehere na kisirani. Hapana, wakuje tu wakuja waomboleze marehemu Chebukati, azikwe, apewe mkono wa buriani na aende salama. Wale ambao wanataka mavita za kisiasa wangojee, kuna nafasi nyingine ambayo tunaweza kukutana kwenye ulingo wa siasa na tupambane.
Ameelezea kusitishwa kwake na jinsi baadhi ya wanasiasa nchini wametelekeza majukumu yao na kupiga kambi katika kaunti ya Trans Nzoia na Kakamega eneo la Malava kuendeleza siasa badala ya maombolezi.
Wafula Chebukati anatoka Trans Nzoia na Mheshimiwa Malulu kutoka jimbo la Kakamega. Na wakati tunaomboleza, najua kuna watu ambao hawana haja sana na kuomboleza, haja yao kubwa ni kupiga siasa. Watu wamehama kutoka kaunti zao, wamekuja kuweka kambi katika sehemu ya mazishi kupiga siasa. Sisi wale ambao tumefiwa, jambo kama hilo halitupendezi sana. Unajua inafika mahali watu wanakosa ile utu.
Ameyasema haya kwenye kikao na wanahabari ambapo ametaka serikali kutumia kifo cha Chebukati kuweka sera bora katika tume ya IEBC za kufanikisha uchaguzi. Mike Muskoyo, West TV kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.